Si msaidizi tu, ni mwalimu, atawafundisha yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sio hiyo tu, ni mkumbushaji. Kwa hiyo anapowaambia wasitoke mjini ni kwa sababu bila kuvikwa uwezo utokao juu hawataweza kumtumikia Mungu. Kumbuka tu wakati ya Yesu alipokamatwa, aliposulubiwa, maandiko yanasema walikwenda kujificha ndani ya nyumba kwa hofu ya Wayahudi, kwa sababu ya hofu. Kumbuka Petro alimkana mara tatu kabla, na alimwambia kabla hajakamatwa. Si Petro alimwahidi kwamba nitakuwa popote na wewe? Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini baada ya jamaa kukamatwa, kijakazi mmoja alikuja akamwambia, mbona huyo anasema kama Yesu? Mbona anatazama kama Yesu? Mbona anafanana fanana? Anasema wala simjui. Bwana asifiwe.
Amen.
Wala simjui. Watumishi wa Mungu, hatuwezi kufanya kazi ya Mungu bila nguvu ya Mungu ndani yetu, bila uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Hatuwezi kuwashinda wafalme wa angaimu, wakuu wa giza, wenye mamlaka, wakuu wa majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hatutaweza kuwashinda kama hatuna nguvu ya Mungu, na hasa watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kumbuka kisa cha Samsoni. Samsoni ukisoma katika ule mlango si ni 14 kitabu cha Waamuzi, akiwa na wazazi wake, maandiko anasema alimuua mwana simba, alimuua simba kama mwanambuzi, na akamrarua rarua, na hakuwa na kitu mkononi, kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ndani yake, na akamuua simba. Wengi mnajua sifa ya simba na tabia yake na nguvu zake. Bwana asifiwe. Ndio mfalme wa nyika kwa wanyama wote, maana simba haogopi, ni mnyama mkali wa kurarua, wa kuua, haogopi hata tembo. Lakini Samsoni, kwa sababu nguvu za Mungu zilikuwa ndani yake, maandiko yanasema alimrarua akamchanachana simba kama mtoto wa mbuzi, na hakuwa na kitu mkononi. Ukiwa na Roho Mtakatifu, ukiwa na nguvu ya Mungu ndani yako, nataka nikuambie, hakuna pepo, hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna kitu chochote kitakachokushinda. Hata majaribu yakija, bado unakuwa na stamina, kwa sababu nguvu ya Mungu inakuwezesha kusimama. Roho Mtakatifu kwenye utumishi wetu ni wa muhimu sana. Unajua fugufugu ile la Upentekoste ulianza kule Marekani mwaka 1904. Wanafunzi watumishi waliotoka kwenye madhehebu mbalimbali walikutana, walikuwa wanajifunza Biblia, walikuwa wanajifunza neno la Mungu, wakasoma kitabu cha Matendo ya Mitume, wakaona jinsi Roho Mtakatifu alivyowatumia mitume kwa ishara na maajabu, kwa mambo makubwa. Akasema, mbona hatuoni kwetu? Mbona hatuoni kwenye makanisa yetu? Mbona hatuoni kwenye utumishi wetu? Wakakubaliana, wakasema tuingie kwenye maombi, kama haya yametendeka na Mungu ameahidi, tumuombe Bwana. Walipomuomba Mungu, Roho wa Bwana ukashuka, wote wakajazwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakawa si watu wa kawaida, kwa sababu Roho Mtakatifu amewajaza wote. Kwa hiyo leo kama tunaona Upentekoste umeenea duniani baada ya ile uamsho uliotokea kwenye mtaa.